Shinda unasema hivyo, lakini next time tutashinda sisi kwa sababu mpira sisi hivyo. Haya matukio ambayo tumeyapata leo, hata wao wameyapata sana huko nyuma kutoka kwetu sisi. Jambo la msingi ambalo naona kuna improvement katika maeneo yote niliona leo ni kupata penalty mbele ya Yanga. Niwaambie, mara ya mwisho tunapata penalty mbele ya Yanga ilikuwa 2016, 2013. Ndio ilikuwa penalty ya kwanza na ndio pekee hadi leo. 2013 ni miaka 10 iliyopita. Katikati hapa kuna matukio kama lile la leo yametokea zaidi ya 15 hajaipata penalty. Kwa leo tunamshukuru sana Arajiga kwa kutoa penalty hii, lakini nadhani kwenye goli lao la tatu alitakiwa afanye kitu. Kwenye goli la tatu alitakiwa afanye kitu, lakini all in all game ilikuwa nzuri. Wakati tunaweza kuzungumzia mwamuzi ya kufanya vya kutosha kwenye goli lao la tatu, lakini hata wachezaji wetu badala ya kucheza kwenda kukaba nafasi wanaanza kulaumu, mpira unaendelea. Hata wao wangeweza kufanya kidogo zaidi ya pale, tungeweza kupata matokeo tofauti kwenye mchezo huu, lakini hii imeshapita. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamejituma vya kutosha, wamemwaga jasho lao lote uwanjani, haikuwa riziki.
Eneo
Ndio tunasema kwamba marefa wanaonea
Tunafanya kazi yetu, wanafanya kazi yao, wacha tuzungumzie kazi yetu, tukaboreshe timu yetu basi.
la Eneo la golikipa limeonekana kama Azam bado halijapata dawa. Je, hii imeshindikana kabisa kwa sababu tunaomba kila siku tunarudia makosa kama yale yale.
Mimi sioni kama kuna swala la kulaumu kipa. Mimi nadhani tunaweza kumpongeza aliyofunga basi. Kulaumu kipa magoli, nadhani tu juzi hapa mmeangalia mechi ya Chelsea na Arsenal, mechi ya daraja ya juu kabisa, imefunga magoli ya kumlaumu kipa tofauti na haya. Na nyinyi mnaangalia mpira kila siku, yaani mkiona mnalaumu makipa namna hii, basi mtakuwa hata kulaumu makipa kila siku, kwa sababu makipa unafunga kila siku magoli. Kwa hiyo mimi ninampongeza kwa amefunga basi.
Zaka, shida inakuwa wapi? Mara nyingi mkicheza na Young Africans mnaanza kutangulia kupata mabao, lakini baadaye wanakuja wanarejesha.
Brother, katika nchi hii hakuna timu ambayo imeifunga Yanga mara nyingi kuliko sisi kwa kulinganisha kwa idadi ya mechi ambazo zimechezwa. Kwa hiyo hakuna tatizo. Labda waulize wao wengine kwa nini wamepata tatizo. Yaani sisi na Yanga tumewafunga sana Yanga kuliko, yani ratio ya mechi za kucheza baina yetu na wao. Ukiangalia mechi ambayo tumecheza tumeshinda sisi na wameshinda wao. Ile gap ni dogo kulinganisha na timu zingine zote. Kwa hiyo ukizungumza